TRA wametoa nao sare. Wamewadhamini? Hawajawadhamini. Sio, unanielewa? Mbeya City walitoa nao sare mechi ya kwanza, waliwadhamini? Hawajawadhamini, maana wamegoma kudhaminiwa. Hao ndio wamepata nao matokeo magumu. Azam ambaye wamepata nao sare, wamewadhamini? Hawajawadhamini. Simba waliotoa nao sare msimu huu, wamewadhamini?
Tanzania Prison.
Tanzania Prisons sikatoa alama 6, kapigwa home and away.
Akiwa Dodoma.
Kapigwa pale dakika za jioni, Musa Mbisa anatoa zawadi. Na kaja hapa kapigwa tena chuma tatu. Safi kabisa. Kapigwa home and away, kapigwa Dodoma goli 1-0 na hakuna sare, wamepigwa home and away.
Hawakumalizika.
Pale wamepigwa goli 1 dakika za jioni, Musa Mbisa alitoa zawadi. Umeona bwana? Mwamba anafunga wala kujifanya dipu, siji dipu dawa kulia magugu aliwafunga pale. Umeona bwana? Mwisho wa siku amekuja hapa amepigwa tena uwanja wa KMC. Kwa hiyo mimi naamini binafsi timu yoyote ambayo haijadhaminiwa na nyuma mwiko, nyuma mwiko msimu lazima apate shida.
Kuna timu katikati
Yaani hata akipata alama atapata alama kwa shida.
Kuna timu katikati hapa
Hawana timu ambayo wameidhamini afu kapata nayo. Wametoa sare na Mtibwa, Mtibwa hawajawadhamini. Mtibwa wamegoma familia, katoa nayo sare na maandamano juu. Na Diarra ndo kafungiwa mechi hiyo. Wewe umeona watu wanataka kurusha ngumi, mpaka watu wanaenda kutukana watu kwa wanaonesha vidole vakati huko. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu mechi imeshakuwa imewapalia mechi ngumu. Yaani Yanga ni kukutana na timu ambayo haijaidhamini lazima apate shida.
Tukiweka nukta hapo sasa, turudi kwenye mbilinge mbilinge za Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapo kesho Young Africans anamkaribisha Mbeya City ambaye awali alicheza naye kule jijini Mbeya na wakatoka sare, kwa maana ya wakagawana alama 1-1. Kesho unatamani lolote liwakute Young Africans kwa upande wako?
Mimi muda wote natamani lolote liwakute. Kama Mbeya City ataamua kucheza mpira, naamini sare nyingine. Kama wataamua kucheza mpira, kwa sababu washawahi kutoa nao sare Benjamin Mkapa hapo hapo mpaka watu wanaita maandamano.
Kwani Mbeya City achezaji?
Watu Simba wanapewa penalti nyingi. Dakika za nyongeza na ongeza nyingi hapo kwa Mkapa. Walishawahi kutoa sare hapo, nyau nyau hapo. Kwa hiyo naamini kama Mbeya City wanaamua kukaza kucheza mpira, sare wanapata vizuri, lakini kama wataendelea kuwa na performance ya hii ambayo wanaendelea nayo kwa sasa, sidhani kama wanaweza kupata matokeo. Ila kama watacheza mpira, sare ipo.
Ha?
Ushindi inaweza ikatokea dharura, lakini sare kupata ipo. Kwa sababu Yanga anafungika, lakini inategemea umeingia kwa mkakati wa kumfunga kweli. Ukiingia kwa mkakati unamfunga, unamfunga. Lakini kwa hivi vilabu vingine kumfunga Yanga sidhani.
Mikakati gani sasa unatakiwa uwape siri Mbeya City?
Kuna mikakati ya kumfunga nyuma mwiko. Sio kile unaingia tu kirahisi rahisi umfunge. Ila sare kupata unapata tu. Asubuhi najua linawaka unapata sare vizuri tu. Ila kumfunga ndo mikakati itakuwa waongeze. Wanaweza kumfunga. Lakini kama wajiongeza mikakati watu waachie wenyewe. Si hajafunga huko kote mpaka sasa hivi anatamba yeye hajapoteza mchezo kwa kufunga.
Na yuko juu pale kileleni.
Tusubiri wenyewe. Wenyewe ndo tunaenda kukata siri ile.
Alama 8.
Na sisi tunaomba wengine wote watoto na sare tuwatuachie wenyewe tarehe 3. Ndio tunaenda kukata ile siri. Tunakata wenyewe utepe ule.
Na wanadai wamerejea imara.
Na furaha yetu kukata utepe. Wafanyaje?
Wamerejea.
Wamerejea kwenye nini?
Yaani
Kwani timu imebadilika? Wachezaji wale wale au wameleta wengine?
wale wale. Wachezaji wao muhimu si walikuwa majeruhi?
Mchezaji gani ambaye alikuwa anammiss kwamba wametoa sare kwamba wachezaji wao hawana?
Licha hivyo wamejipata.
Wamejipata wapi? Wachezaji ndio wale wale. Sioni kama kuna mabadiliko. Kikubwa tu kwamba timu ambayo wamekutana nazo ni mashamba ya ulisi, wanavuna mashamba yao ulisi. Wakimaliza tutarejea kule kule kwenye mashamba ya shirika. Sasa mashamba ya shirika wanataka kupanga wewe jinsi ya kuvuna, lazima mkubaliane wote ndio mvune. Kwa hiyo acha kwanza malize mashamba ya ulisi.
Young Africans anakutisha sana.
Ananitisha kwa kipi sasa? Ana timu ya kawaida, haiwezi kunitisha. Ana timu ya kawaida sana. Anatisha kwa kipi? Ni sisi wenyewe tu kwamba tunashindwa kujipanga sawa sawa kwenye michezo yetu na kukusanya alama tatu kila mchezo unaofuata. Kwa hiyo naamini baada ya mchezo ule wa sare wa TRA na Simba nadhani tulikuwa tumejifunza zaidi kupitia mchezo ule. Sidhani kama tunahitaji kutoa sare nyingine yoyote sasa hizi. Yaani sasa hizi ni ushindi tu. Yaani hakihitajiki kitu chochote mpaka zile alama 5 kwanza ziondoke. Zile alama 5 ziondoke kabisa. Hata kama utakuja utatoa sare huko bado huyo mtu akufikia hata kama utatoa sare. Hapo mimi ndio utakuwa sina shida, lakini kwa sasa tunahitaji matokeo kila mchezo ambaye tunaenda kucheza.
Kule walikuwa ugenini, lakini hapo kesho watakuwa nyumbani kwa maana Young Africans. Na moja ya kauli ya mchezaji wa Mbeya City alisema kwamba wamekuja kupambana na si kushangaa magari. Unaona kwamba Young Africans watapata wakati mgumu mbele ya Mbeya City?
Kama nilivyokuambia awali, wakati mgumu inawezekana kama wataingia kwa ajili ya kupambana, lakini wakiingia kama familia mapema tunakuta washakula hat-trick, kipindi cha pili watu wanamalizia malizia tu. Au watajifanya wanakaza kaza kama ndugu zao Tanzania Prison, kipindi cha pili wanaachia. Si unakumbuka Tanzania Prison? Mechi kipindi cha kwanza katoka nyau nyau, lakini kipindi cha pili magoli yameingia kama maji. Au umesahau ile mechi hapo?
Mbona nyinyi na Dodoma Jiji mlifungwa, lakini mlivyorejea mkafunga goli 3 ndani ya dakika 15.
Sasa kwani Dodoma Jiji? Sawa, Dodoma Jiji kufanya familia na Simba na hawana udugu na sisi hata robo. Yaani udugu na sisi hawana hata robo.
Polisi na Mwananchi.
Walifungwa kikatili. So walitengeneza familia.
Mbingu na ardhi.
Walitengeneza familia pale. Wao wamebeba mwenge original, wale wamebeba mwenge copy. Sasa familia haujaona. JKT na mwenge original wenyewe kabisa wa uhuru, lakini nyuma mwiko na mwenge ule bendera chuma, mlingoti chuma wa rangi moja, kila kitu rangi moja. Kwa hiyo wamekutana familia ndo akaachiana pale, watu wanakula goli 5 safi. Walikuwa na uwezo wa kufunga goli 5 JKT, wakati ndio timu ilikuwa inaongoza ligi. Yaani wachezaji wa JKT mpira ukai mguuni, ukigusa tu unawagonga. Nilijua tu kwamba hii mechi ya mipango mapema tu nyuma mwiko wanatengeneza confidence kuelekea dabi.
Mbona hata Azam alishindwa kumfunga Azam?
Nani?
Azam si alipambana pamoja, alishindwa kumfunga nyuma mwiko, lakini alipambana. Na hiyo hajitaka kumfunga kwa sababu Ibenge alitengeneza familia. Ibenge alifanya sabu hii moja tu. Lakini angalia na Simba kafanya sabu zote. Kamaliza tena kwa naomba kama vipi kama inaongezeka sabu aongeze afanye sabu nyingine. Lakini kwa nyuma mwiko kafanya sabu moja. Wachezaji muhimu wamekaa bench. Chitambala hakucheza siku ile. Sawa? Kanuti hakucheza, walishia kukaa kwenye benchi siku ile wote hakucheza dhidi ya Simba. Yule mtoto ambaye alicheza Mapinduzi kule Zanzibar akatusumbua sana Diakite. Lakini sisi hakuwepo kabisa, lakini kapangwa kwenye mechi yetu. Au kumuona? Kapangwa kwenye mechi yetu. Kacheza Diakite, kaingia sabu.
Hutaki apangwe?
Katoka Idinado kaingia Diakite.
Hutaki apangwe?
Yani Ibenge alitengeneza familia ile mechi afungwe. Yes, ana mapenzi kina nyuma mwiko. Alitengeneza mazingira ile afungwe kwenye ile mechi. Na maana kwenye mechi yetu kakaza sana.
Mimi naomba unifafanulie sasa.
Haujaona Azam kwamba walipambana sana kwenye mechi yetu? Si ulifuatilia vizuri iliyopigwa Chamazi? Azam jinsi walivyopambana. Mwangalie Idinado jinsi alivyokuwa anacheza dhidi ya Simba. Mwangalie Idinado alivyokuwa anacheza dhidi ya nyuma mwiko Benjamin Mkapa. Ni sawa? Mbingu na ardhi, lakini kwa sababu wamekutana na mfupa mgumu, wameshindwa kupata matokeo pale pale nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini binafsi mechi zinazofuata nyuma mwiko akimaliza mashamba ya ulisi, milio tutaanza kuisikia. Kama Mbeya City kama anaamua kesho kukaza. Kama anaamua kukaza, kesho hiyo tuanza kusikia ratiba imetubana. Kesho hiyo tuanza kusikia ratiba imetubana. Pale watu walikuwa bodi ya ligi wajiuzuru. Haraka wajiuzuru, watu wataki wale. Waamuzi hao watu wataki na watu utawasikia wanalalamikia waamuzi pia. Na kati wamewafavor hapa waamuzi hapa karibuni watu wameshindwa kuwafunga wakati walikuwa tayari washafungwa na Namungo, washafungwa na Simba. Sasa tunavyozungumza ungekuwa washafungwa mara mbili kama msimu uliopita. Lakini mpaka sasa hivi wanatamba hawajapoteza kwa sababu ya waamuzi ndio wanawabeba wasipoteze mechi. Lakini uwezo wa kupoteza nyuma mwiko ulikuwa tayari washapoteza. Lakini naamini waamuzi wawabebe wawapakate ila tarehe 3 mwezi wa 5. Naamini waamuzi watotoka hapa. Na waamuzi tunaomba viongozi wetu wasitoke kwenye bara la Afrika. Tumeona matukio yao ya ajabu ajabu momote. Ulaya, watu wendi Hispania, Uingereza, Ujerumani, leteni waamuzi hapa.
Waje waamuzi wa Barcelona na Atletico Madrid.
Waje kuchezesha dabi yetu. Yule na afai vile vile alichezesha.
Basi ndio unawataka?
Simtaki yule mwamuzi yule, alikuwa na mazingira vile vile. Ila waamuzi bora kule wapo, yule alitengeneza tu familia. Ila waamuzi bora wapo. Watafute waamuzi walikuwa bora kule, watuletee hapa.
Ndio wanatoka Ulaya kule, sijui Ulaya.
Sawa, tunajua wanatoka huko. Sio kwamba watu waamuzi wote wanatoka Ulaya basi wanawachezesha 100%. Wapo pia wenye mipango mipango. Kwani hata hapa si kuna wenye afadhali? Lakini kuna wabovu zaidi. Si wapo? Kwa hiyo sisi tunataka wakachukue wale ambao wapo kwenye njia iliyokuwa sahihi, ambao wanasimamia sheria 17. Watuletee hao waje kuamua hiyo game. Na kuhakikishia tarehe 3 waamuzi wakitoka nje, tunakata siri vizuri tu. Mapema tu siri inakatwa hivi. Kwa sababu mtu akisukumwa atafunika. Sio huku mtu anasukuma akwambia tuondoke mwili huo. Sasa mwili unakuwaje? Ule mieleka ule mpira lazima uheshimiwe. Unapofanya madhambi funika. Hata ikiwa mara tatu zote zinafunikwa. Kwa hiyo naamini kama waamuzi watatoka nje, nyuma mwiko hiyo mechi anakula kuanzia Jumanne na kuendelea. Hatumwache salama. Yaani atake asitake lazima afungwe hiyo tarehe 3.
Mnandi, mimi nataka unifafanulie, pengine unitoe kwenye hii sintofahamu. Young Africans mmekuwa mkimuhusisha na timu nyingi za NBC. Hii zana unafikiri na waathiri vipi viongozi wa Young Africans, mashabiki, wadau wa soka, kwa maana ya kuwa akishinda michezo yake watu wanasema kwamba ule mchezo ulikuwa mwepesi kwa Young Africans, na wanasema mechi tafu huwa inakutana na Simba, Simba inakutana na mechi tafu zaidi kuliko Young Africans.
Maneno hayo majibu alishawajibu kocha wao ambaye kashaondoka. Akawaambia kabisa ligi hii haina ushindani, lakini alizunguka mbuyu. Baada alivyocheza mechi za ligi anashinda goli 4, goli 5, alivyoenda kwenye mechi za kimataifa akakandwa. Alivyokandwa tu akasema ligi haina ushindani. Kwa sababu kule mbona siwaone wachezaji wangu kupambana? Kwa hiyo kashajua kwamba huku wananunuliwa, wanaachia mechi ili wafungwe, kwenda kule anaona anapigwa. Kasema ukweli ligi haina ushindani, alizunguka mbuyu akisema nikisema timu yangu inakosa ushindani, anaweza katiwa hata makofi. Kwa hiyo alizunguka mbuyu. So mimi tu kocha wao ashai kuambia kwamba wanakutana na vibonde wanajipigia kwa sababu sasa ligi haina ushindani ilikuwa kweli?
Anasema ligi hii hakusema Young Africans wala
Ligi ilikuwa kweli haina ushindani. Alizunguka mbuyu kwamba yeye.
tunaona namna ambavyo jana
Kwa nini alizungumza ligi haina ushindani? Timu alizokutana nazo maana walikuwa wanazifunga kirahisi. Kwani anaposema ligi haina ushindani sana anapata ubingwa kiwepesi?
na si kwamba mwaka jana mlilia zaidi na Young Africans walilia zaidi na marefari na kusema kwamba Simba walikuwa wakibebwa sana na marefari. Bila shaka unakumbuka
Tungekuwa tunabebwa sasa hizi tungekuwa tushachukua ubingwa.
mlishindwa kufanya nini?
Tumekosaje kuchukua ubingwa kama tungekuwa tunabebwa na kupakatwa? Yaani wao wanazungumza hivyo ili kuendelea kuwalisha sumu wale waamuzi waendelee kuwafeva wao kwenye matukio yao, kwa sababu washazoea kupakatwa. Timu yoyote iliyokuwa bora haiwezi kulalamika. Tumekosa ubingwa mara 4 lakini hatujaandamana. Lakini wao wamechukua ubingwa mara 4 na maandamano juu.
Hata wachambuzi walisema pia, na wale ambao wanaonyesha kwamba wao wana mapenzi ya dhati na Simba, tuliona kina Farahani.
Hakuna mchambuzi mwenye mapenzi ya dhati ya Simba.
Farahani
Wachambuzi wapo kwa ajili ya kuchambua mpira, wanasema kwenye uhalisia. Huyo kumwona anakwambia kwamba Simba alibebwa ni mnafiki.
ndio walizungumza kwenye uhalisia na wakasema kwamba Simba amekuwa akifanyiwa favor sana na waamuzi.
Sasa Simba angekuwa anabebwa angekuwa bingwa. Yaani mtu anaobebwa maana yake anaenda kuwa bingwa. Unajibu amepatikana nyuma mwiko alikuwa anabebwa ndio maana kaenda kuwa bingwa. Sasa yaani unabebwa afu unashika nafasi ya pili. Sasa hiyo mbeleko hiyo. Yaani unakubali mama akuweke mgongoni. Ngoja, mama anakuweka mgongoni alafu anafika nyumbani anakunyima ugali. Wewe utasema mama anakupenda? Yaani kakubeba hapo nyumbani kakunyima ugali utasema anakupenda? Hakuna kitu kama hicho. Hayo maneno tu ya watu wanazungumza kwa kutaka kujifariji, lakini nyuma mwiko ndo anabebwa mwanzo mwisho. Na majibu yameonekana kocha wao kasema, kaenda kimataifa anagongwa tu. Hapa nyumbani anashinda goli 4 goli 5. Lakini kule kashindwa kupata goli 4 goli 5. Kwa sababu gani? Maana yake kakutana na mfupa mgumu. Kule hakuna familia kule, unamnunua nani? Unamwambia nani wewe achia basi mwanangu nitakupa hata 200. Nani kule anamwambia? Hakuna mipango hiyo. Kwa hiyo nyuma mwiko wao wanashinda kimipango mipango. Na wenyewe wanajua kwamba wameanza kuzizaifisha timu kwa ajili ya kujiwekeza udhamini na nini. Wewe uwezekano upo kwenye timu moja afu unadhamini dhamini vilabu. Wewe unategemea nini? Makubaliano ni nini? Maana kila mchezo atakayekutana nao lazima achie. Na timu zote ambazo wamezidhamini wametoa alama 6 zote. Hakuna alotoa sare hata huyu toka zidhaminiwe. Hakuna hata mmoja alotoa sare.
Si vinywaji vile.
Yaani ukishadhaminiwa maana yake ushakubali kuingia kwenye ndoa. Ukiingia kwenye ndoa unataka ulale na nguo. Wewe umeolewa unataka ulale na nguo zako.
Kwenye jezi ya Yanga
shuka moja wewe na mimi, hakuna kulala na nguo zako na ushaolewa. Lazima ukubali masharti yangu. Mimi si mumeo. Kwa nini unataka kuniambia kwamba mimi napanga ninachopanga mimi? Mimi nakwambia leo nataka nile wali, unataka kupikia ugali na bamia. Mimi sili ugali na bamia. Ushaolewa lazima ufuate masharti yangu.
Jana mlikuwa GSM aliwadhamini?
Nani? Sisi hatukufungwa kwa sababu ya kudhaminiwa. Sisi tumefungwa kwa sababu ya mipango ya waamuzi, tunafungwa kwa ajili ya mipango na baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya mipango na baadhi ya viongozi ambao wao wanaona walikuwa wanafaa, walikuwa wanafanya nao mipango kupata matokeo.
Vilabu vingine vinavyofanya pengine.
Vipi? Kufanya hivyo huko kwingine wamedhamini. Yaani huko wamedhamini maana tuna uhakika kwamba wanachukua pointi 6 bila shaka. Yaani kabla ligi haijaanza unakuta washakusanya pointi zao 30 na kitu. Umeona? Na ndio maana tumepaza sauti sana, udhamini huu hauhitajiki. Tuangalie ligi zote duniani, hakuna mtu ambaye anadhamini timu afu yuko humo humo, hakuna. Haina afya kwenye mpira. Yaani wewe unataka ubingwa afu mtu atakubania. Tumepiga sana kelele, lakini tumeona baadhi ya vilabu vichache vimejitoa kwenye huo udhamini, lakini vingi bado vipo. Na saizi kelele tunaendelea kuendelea nazo, lakini wao wanaendelea kuchukua alama zao kama kawaida. Lakini ukitana na timu ambayo hajatia udhamini, basi lazima apate mfupa.